Ebana, mambo vipi? Karibu Local Content, na leo ambacho tunataka tukiangazie ni je, meneja Erik ten Hag anapaswa kuendelea kuwa meneja wa United? Na tawachia wenyewe wadau waweze kutuambia nini mtazamo wao. Moja kwa moja Sam anatuambia ye mtazamo wake ukoje kuhusiana na Erik ten Hag.
Nafikiri sehemu ya kwanza, team management, Ten Hag ameprove kwamba ni kocha ambaye anaweza kamanage timu vizuri kwenye tabia za mchezaji mmoja mmoja na tabia za kitimu pia. Tumeona mifano tofauti tofauti kutoka kwa Cristiano Ronaldo alivyohandle situation yake. Akaja kwa Marcus Rashford, alikosa game ya Aston Villa mpaka kipindi cha pili kwa sababu ya kuchelewa mazoezini. Yani hiyo inaonyesha ni team management. Jadon Sancho pia amelihandle vizuri na mambo mengine madogo madogo. Sehemu hiyo mimi sina shida nayo. Sehemu ambayo na shida nayo ni kwa sehemu upande wa pili kwenye team tactic na technique. Hapo ndo kuna shida. Na mpaka sasa hivi hatujui Manchester United inacheza kwa mfumo gani. Hatujui ni counter attack, hatujui ni tactic na nini tic tac, sijui ni nini Manchester United inacheza. Nikimwangalia Erik ten Hag alivyokuwa Ajax na alivyo Ajax ilivyokuwa inacheza, hebu jaribu kuchukua preview zile matches za Ajax na kinachoendelea sasa Manchester United, wajuza ni makocha mawili tofauti, ni kocha yule yule. Ajax kwa football ambayo imetulia kweli kweli yani. Like sijui Manchester United kuna shida gani. Nafikiri ni swala la kumpa muda, kwa sababu sisi pale naona tunatengeneza project na Ten Hag ni such ya makocha ambao wanaweza wakatengeneza project kwa muda mrefu. Sio kocha ambao wanaweza wakafanya kwamba ni one season wonder, hapana. Ni kocha ambaye anaweza akatengeneza project, na kocha ambaye anatengeneza project ni sisi washabiki kuweza kutulia na kumvumilia kwa muda mrefu. Maana tukiangalia project nyingi zinaanza baada ya miaka 3, miaka 4 ndio inaanza kufanikiwa.
Sam, kwa matokeo namna yalivyo, timu haiko Champions League, haiko kwenye Carabao, unafikiri na timu ikiwa imepoteza michezo 9, bado una imani kwamba Erik ni meneja bora au kocha bora?
Ni kocha mzuri, yeah, of course ni kocha mzuri. Anaweza kufanya vizuri. Anaweza kufanya vizuri. Nafikiri hao ndio maoni yangu. Ten Hag ni kocha mzuri, tumpe muda. Anaweza akatufikisha kule ambapo tunapotaka.
Tumemsikia Sam akijaribu kueleza kwa uzuri zaidi. Je, Jerwin, wewe una mtazamo gani na hii Erik afukuzwe ama Erik asalie kwenye klabu ya Manchester?
Kwa ushauri wangu na namna ambavyo naona, apewe muda. Apewe muda. Na kwa nini apewe muda? Kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kutengeneza timu, ana falsafa nzuri, sawa? Since yuko Ajax kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Tactical zake, mifumo yake ni mizuri. Ila main issue ni management. Iende naye sawa, Ten Hag. Apewe wachezaji ambao anataka, sawa? Awe ana free will ya kufanya chochote juu ya mchezaji yoyote, sawa? Da wachezaji wote wawe chini ya kocha, kwamba kusitokee tena kama hii issue ambayo ilitokea ya Sancho, sawa, au ya Ronaldo, kitu ambacho kinahitajika. Ina maana management ya United inatakiwa impe mamlaka ya wachezaji wote wa United. Sasa hii kwa nini? Ni kwa sababu huyu kocha wetu ni kocha mzuri. For the first season alitupa kombe, sawa, na mpira tuliona ukicheza, lakini pia hakupata wachezaji ambao nafikiri alikuwa anawataka. Na hata ukiangalia press conference yake ambayo alizungumzia kwa nini anacheza mpira wa Ajax, alituelezea kwamba ana wachezaji ambao wanaweza kucheza ule mpira tuliozoea Ajax kutokana na wachezaji. Kwa hiyo mimi nafikiri apewe muda, kwa sababu haya mambo tumeshayafanya muda mrefu sana. Hata Glazer wameona kwamba walikuwa wanafeli kutimua kocha, kumrudisha huyu, kumleta huyu. Kwa hiyo wameamua kutupa mpira kwa Ineos. Kwa hiyo ina maana hilo swala ndio maana kuna tetesi zilikuwa zinasemekana kwamba Potter anahitajika, lakini not this early, kwa sababu wanataka kwanza waende na Erik. Tafsiri ambayo iliyopo hiyo ni pressure tu, lakini walishakaa kikao last time na Erik au Ineos wakaongea naye. Ina maana sijajua kama watakuwa wamekubaliana kama ambavyo mimi nafikiria, sawa, kwamba sajili ambazo anazitaka za wachezaji ambao wanafikiri ni sahihi kwenye mfumo wake atawapata. Hiyo ndio changamoto, lakini unless otherwise, hata akikaa miaka 10, lakini kama anataka first choice zake za player ambao anafikiri ni right time, ni wachezaji sahihi kwenye kikosi chake, akawakosa, nafikiri still tutamwona tu na yeye ni mbaya.
Na hizi kelele zote ambazo zimekuwa zikipigwa na washabiki wengine wakisema Erik ten Hag aondoke, bado Erik ni meneja bora kwako?
Sidhani kama Ten Hag ni mbaya kiasi hicho. Nafikiri ni kocha mzuri. Kwa hiyo apewe muda, apewe wachezaji sahihi hivyo.
Je, kwa upande wako Bigi Mkwaya, unawatazama vipi washabiki ambao wanaona United inapaswa kumuondosha kwa sasa Erik ten Hag?
Ten Hag apewe muda. Apewe muda kwa sababu kuna vitu vingi Ten Hag amevibadilisha kwenye klabu yetu. Na hasa ukiangalia tangu kuondoka kwa Ferguson, timu yetu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanataka wao kuwa wakubwa kuliko timu yetu. Lakini toka afike Ten Hag ameweza kushape baadhi ya hivyo vitu. Unajua hata uwe mchezaji mkubwa kiasi gani, ukiwa huna nidhamu hiyo ni bure. Kwa ameweza kumaintain nidhamu kwenye dressing room. Wanapoenda kwenye dressing room wachezaji wote wanakuwa wako kwenye level ya aina moja. Lakini kipindi cha nyuma utakuta huyu ni mkubwa kuliko kocha na nini. Kwa mwisho wa siku discipline kwenye timu imekuja. Kwa kama discipline tumeweza kuipata, ni muda sasa wa kutafuta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kupambania jezi ya Manchester United. Kwa kipindi hichi sidhani kama tutafanya jambo la busara kumfukuza Ten Hag, kwa sababu ni kocha, kwa mfano ni kocha ana mbinu of course, lakini anaangushwa na wachezaji. Kwa
Bigi Mkwaya anasema wachezaji ndio tatizo, sio meneja, na kufukuza haiwezi kuwa tiba ya Manchester United. Zabron, niambie wewe na mtazamo wako ili mashabiki waweze kutuelewa. Je, Erik abaki, aongezwe muda au afukuzwe?
Mimi ninavyoamini kwamba Ten Hag sio kwamba labda wamfukuze, hapana. Ten Hag wangempa tena nafasi ya msimu ujao ili aweze kuangalia kwamba namna gani anaweza kurudi kwenye njia, kwa sababu Ten Hag mwaka jana alikuwa anajaribu kwenda kwenye falsafa, alikuja kwa anajaribu kuingia kwenye ule ule falsafa aliyoukuta wa kushambulia kwa kushtukiza. Ndio maana kidogo alijitahidi mpaka mwisho wa msimu, inaonekana kwamba amefanya vizuri kulingana na wale wachezaji walikuwa wanajituma. Lakini mwaka huu amejaribu kuangalia namna gani anarudi kwenye falsafa yake, yani mfumo wake wa kuweza kushambulia kuanzia chini na kumiliki mpira mpaka mwisho, mwisho wa siku aende mpaka golini kwa mpinzani na wafunge. Lakini ule mfumo umeshindwa kukliki kwa sababu Ten Hag ana, yani wale wachezaji hawajitumi. Wachezaji alionao kwa kweli wengine hawajitumi, wengine pia ni wavivu. Yani kinachomsumbua Ten Hag ni wachezaji wake wale ni wavivu. Kwa hiyo naamini kwamba wakimpa msimu ujao, wampe msimu ujao afu wamtimizie azima yake, wamletee wachezaji ambao kidogo anawahitaji, ambao wana nguvu, wana hali, wanapambana. Mwisho wa siku anaweza akafanya kitu na anaweza akaingia kwenye mfumo wake huo anaotaka na akafanikiwa.
Maoni ambayo yameonekana, inaonekana Erik bado ana nafasi kubwa na watu wengi wana imani naye, lakini kama unaamini Erik sio mtu sahihi wa kuivusha United, unaweza ukaandika comment yako chini hapo, alafu mimi nitakuja nitaipitia, na next time video yako pia itakuja kushirikishwa katika siku ya mjadala ambao unaihusu Manchester United. Ciao.